Bana, leo tunazungumza na washikaji ambao niko nao hapa, tukizungumzia zaidi swala zima la serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kutambua mchango wa vijana hususan katika sanaa pamoja na tasnia ya habari, na wao watajitambulisha kwa majina yao, lakini pia tutaendelea na mada yetu hapa. E bana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Ishu vipi?
Kama kama.
Unafahamika kwa majina gani?
Mimi naitwa Nicholas George.
Joel Thomas.
Okay, sasa tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu. Wao kama Watanzania, lakini pia kama vijana, wanalichukuliaje swala zima la serikali ya awamu ya sita kutambua mchango wa vijana?
Tumeona uchaguzi umefanyika na Mama Samia, rais wetu wa Tanzania. Kwa kweli tunampongeza kwa sababu tofauti kidogo. Tumekuwa tukizoea kuona wa wilaya ambao yani ni labda watu wa kada fulani au wa sehemu fulani, wa elimu fulani, lakini sasa hivi tunaona mambo yamekuwa ni tofauti kidogo. Tunaona amezingatia hata sekta mbalimbali. Kwa mfano tunaona kuna wasanii wamekuwa wakuu wa wilaya, mtu kama Nikki wa Pili, mtu kama Miss Tanzania yule 1998 yule Basila Mwanukuzi, lakini pia na wengine mbalimbali. Kwa hiyo tunampongeza kwa swala alilofanya. Kwa kweli vijana wanastahili na wenyewe kupata ngazi mbalimbali za uongozi, sio?
Nawe pia unazungumziaje uteuzi ambao umefanyika kwa vijana, tasnia ya habari pamoja na sanaa?
Kwangu kwa awamu hii ya sita tumemwona mama yetu ametupa nafasi sana vijana, na itabidi tuifanyie kazi, tutekeleze kwa kila anachokihitaji. Itakuwa vizuri sana. Tumeona kamchukua Nikki wa Pili. Nikki wa Pili ni mtu ambaye yupo busy na mambo yake, bado yupo, atakuwa nahisi atakuwa in picture na mambo yake, atakuwa kwake afanya serikali. Nahisi atakuwa opinion na serikali, ataenda vizuri na tunategemea mambo mengi kutoka kwake, ndio maana rais kamteua.
Okay, tukiachana na habari, tukizungumzia zaidi kwenye sanaa, tumeona kwa kiwango kikubwa jamii huu inawachukulia wasanii kama wahuni tu, na wewe kama kijana unaona pia wamechaguliwa au wameteuliwa vijana, unadhani kwamba vijana hawa wasanii wataenda kuifanya kazi ambayo wameteuliwa kuifanya?
Mimi nahisi ifike mahali tutoe hiyo dhana ya uhuni kwa wasanii, kwa sababu muziki sasa hivi umechukuliwa kama ni biashara, sio uhuni tena. Tunaona wasanii kama kwa mfano Diamond Platnumz ni wasanii ambao wanafanya muziki na umewalipa, wameweza hata kuanzisha media, tunaiona media ile pale imekuwa, sio? Sasa tuondoe hiyo dhana kwamba muziki ni uhuni. Ifike mahala mtu kama, kwa mfano kuna wasanii wengi ni wasomi, mtu kama Mwana FA ni msomi, mtu kama Nikki wa Pili ni msomi. Ifike mahala tutoe ile dhana ya uhuni kwamba usanii uhuni, yani muziki sasa hivi ni kama biashara kama tu zilivyo biashara nyingine. Tunaona kwa mfano mtu kama Sugu aliweza kufuta hiyo dhana ya muziki kuonekana uhuni, akaaminiwa na wananchi, akaenda akawakilisha vizuri bungeni. Mtu kama Professor Jay amewakilisha vizuri wananchi wa Morogoro. Kwa hiyo dhana ya kwamba ya muziki ni uhuni ifutike tu. Mwisho wa siku watu wapewe nyadhifa za uongozi kama anaweza kuongoza na anaweza kafanya vizuri pia. Mimi nahisi.
Unadhani umaarufu ambao wanao ambao wameteuliwa vijana wenzako, unadhani kwamba umaarufu ndio umewabeba au elimu walionayo?
Hapana, sawa na umaarufu unaweza ukachangia, lakini na elimu alionayo inachangia zaidi.
Mimi nahisi kwa sasa hivi, kwa dunia sasa hivi tuliofikia, mimi naona ni kipaji kinalipa zaidi kuliko elimu. Mimi naweza nikaamini hivyo kwa sababu mwisho wa siku mtoto kama ana kipaji cha kitu fulani, mimi na uhakika ana uwezo akipewa msaada, akipewa yani motisha, yani tuseme akipewa moyo wa kupigania kile kipaji chake, ana uwezo wa kufika mbali kuliko kutegemea tu elimu. Elimu ni sawa, ndio, sio mbaya, lakini mimi nahisi kipaji kina uwezo wa kukulipa zaidi kuliko elimu. Kwa hiyo wazazi kama wananisikiliza hapa sasa hivi, mtoto kama ana kipaji chochote, aidha ni cha kucheza mpira au cha muziki, ni vizuri kumsupport kwa sababu mwisho wa siku huwezi jua mbeleni atakuja kuwa nani. Huenda akawa mkombozi hata wa familia, umeona? Kwa hiyo ni vizuri mtoto kama anaonesha nia ya kupenda kitu fulani, asapotiwe tu aweze kutimiza malengo yake.
Wewe ni kijana, kijana ni taifa la kesho. Je, umewahi kufikiria pengine kesho unaweza kuwa kiongozi yeyote katika taifa hili?
Ya, nilitamani kuwa kiongozi, Lakini kutokana na mambo mbalimbali yaliyoingiliana mpaka sasa natamani, lakini ndo hivyo, ila ikipatikana nafasi tunaipita hivyo.
Wewe mbali na kuwa msanii unajihusisha na masuala ya siasa?
Yeah.
Katika una kadi kabisa ya chama, hata usipotaja chama chako?
E, ninayo, hata nikikitaja ninayo.
Na unajishughulisha pia na shughuli zote za kisiasa?
Kwa sasa sijajishughulisha, lakini nahisi miaka inayokuja hiyo ya mbele ya uchaguzi nahisi nitapata nafasi hiyo.
Unataka nafasi ya pengine kuteuliwa au kuchaguliwa na wananchi?
Labda kuteuliwa hata na viongozi wa serikali.
Sio kugombania kwa mfano udiwani, ubunge na urais.
Unajua hivyo vitu vinahitaji kwanza umahiri, kutambulika na jinsi unavyoishi na wananchi. Kwa ukishakuwa na jina na jinsi ya kuenda wananchi, utafanya kitu ambacho wananchi watakipenda.
Bro, wewe umesema ni mwanafunzi na upo mtaani, lakini tunatarajia baadaye utakuwa utahitimu masomo yako. Sijajua uko level gani?
Mimi kwa sasa nasoma form 5.
Okay, form 5. Una ndoto za kuwa kiongozi yoyote wa kisiasa?
Wanasema chochote kitu kinaweza kikatokea mbeleni, huwezi jua, kwa sababu hata hawa waliopo sasa hivi kwenye uongozi ukiwauliza zamani alikuwa anaweza kukwambia labda alikuwa na ndoto ya kuwa kiongozi au hana, lakini mwisho wa siku tunaona wameweza kutokea. Ila kwangu mimi kuwa kiongozi kwa kweli sijafikiria bado, labda kadri muda unavyoenda ikifika mbeleni huko labda mawazo yanaweza kabadilika, huwezi jua.